Prime Minister.
Kabla taifa la Kenya kujinyakulia uhuru mnamo mwaka 1963, watu walioambatana na kuzipa heshima itikadi za wakoloni walipewa medali kama ilivyokuwa desturi katika nchi zilizo chini ya utawala wa Uingereza.
The Empire Exhibition.
Mfalme kupitia notisi za gazeti zilizotolewa wakati wa siku zake za kuzaliwa alizawidi watu walioonyesha umahiri na utendakazi. Licha ya Kenya kukumbwa na changamoto za ukoloni mwaka 1946, mfalme wa Uingereza George wa Sita kupitia tangazo la gazeti la tarehe 18 Juni mwaka 1946 alimtunuku Musyoki Mutisia aliyekuwa msimamizi mkuu na mhifadhi wa masuala ya kilimo tuzo ya MBE.
Just those.
Ila swali ni je, kuna uwezekano wa kufanana katika vigezo vya kutunuku medali baina ya Kenya na Uingereza?
The presidential awards are copied. It's part of the inheritance, yeah, of the, how do you make people who serve you well feel that they're important and they're appreciated. We also used to have in the colonial days the Duke of Edinburgh Award, which at independence was changed to become the President's Award. You know about it? It used to be the Duke of Edinburgh Award.
We copied the positives. In terms of the vetting process before the awards are given, we copied, the names may be different, but we did copy the awards, who was given what honor for what exactly. So we did copy quite a number of good things from the British system of awarding these honors.
Baada ya kupata uhuru, mchakato wa kuwatunuku wa Kenya na medali pia ulishuhudia mabadiliko. Waliobahatika kuzawadiwa sasa walipokea medali hizo tarehe 1 Januari ya kila mwaka. Mnamo tarehe 1 Januari mwaka 1968, aliyekuwa rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta alimkabidhi mkewe zawadi ya mwaka mpya. Zawadi hiyo ilikuwa ya kipekee ya CGH. Tangu mwaka huo, malalamishi kuhusu taratibu unaotumika kuzingatia wanaofaa kutuzwa yameibuka hadi wa leo.
They try to justify that. Now, when they do those citations, they send them to some other people who make it their business to weed out people. If they don't like you, you will not get it. Huh? We know that happens because we know a lot of people who have been recommended and given very good citations. Eh? Yet, so somebody somewhere said, no way. Eh? So whoever you might have offended along the way, sometimes the name may not even get to the president.
Baada ya jaribio la mapinduzi ya serikali mnamo mwaka 1982, hayati Rais Moi kupitia tangazo la gazeti tarehe 11 Disemba mwaka 1983 alimtuza Jenerali Jackson Kimeu Mulinge tuzo ya The Earl of the Order of the Golden Heart EGH. Mulinge aliyekuwa kwa wakati huo mkuu wa majeshi alivunja njama ya mapinduzi iliyopangwa dhidi ya serikali ya Jomo Kenyatta mwaka 1971 na serikali ya Moi mwaka 1982. Lakini kuhitimu kwa Mulinge kwa tuzo hiyo kumesalia swala tata mpaka sasa.
Mulinge had a reputation as having refused to cooperate with General Ndolo on the 1971 attempted coup. Hindsight shows that Mulinge made mistakes because the coup should not have been quashed. The coup, he did not. Other people did it. It was something else. There were a lot of dynamics.
Capacity as a general, and also he was acting in his capacity as a Kenyan to prevent other Kenyans from losing their lives in the war. So for that reason, I think he deserved to be recognized.
Rais Moi baadaye katika utawala wake kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2002 alizawidi idadi kubwa ya Wakenya ikilinganishwa na ile ya mtangulizi wake. Baada ya kumrithi Moi, hayati Rais Mwai Kibaki vilevile alituhumiwa kwa kuzawidi familia yake, washiriki wa karibu na marafiki waliotoka naye Othaya. Katika tangazo la gazeti la serikali la tarehe 11 Disemba mwaka 2012, Kibaki aliwazawidi watoto wake Judy Wanjiku na Jimmy Kibaki tuzo za CBS na EBS mtawalia, hatua ambayo ilionekana kutowaridhisha wengi wakati huo.
But I think he did not do the right thing Because there are many more other people who are deserving of these awards. So if we are to award people basing on how or their closeness or their proximity or their degree of consanguinity to the presidential seat, then we'll have so many people getting these awards who are not deserving, and the rightful people who deserve these awards will end up not getting them.
Sometimes they knock you off for ideological reasons. Sometimes they knock you off because you might come from their villages and they don't want you. Sometimes, very silly thing reasons. Eh? So there is no basic criteria for these things except for good political reasons.
Hatamu yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta vilevile haikuwa ya kupigiwa mfano ikilinganishwa na watangulizi wake.
Karibu.
Ila kupitishwa kwa sheria kudhibiti tuzo hizo mwaka 2013 kulileta mabadiliko katika zoezi hilo. Sheria hiyo iliweka wazi taratibu ambazo rais aliye mamlakani angefuata, miongoni mwao ikiwa ni kuzingatia mapendekezo za kamati ya ushauri ya serikali kuu na ile ya kaunti, kamati ya ushauri ya mahakama na mwisho kamati ya ushauri ya bunge. Kamati hizi ndizo zingeteua mtu iwapo wameonyesha sifa za kupigiwa mfano au ujasiri kwa faida ya taifa, wametoa mchango wa kupigiwa mfano katika nyanja mbalimbali ikiwemo za kiuchumi, usalama na nyinginezo. Iwapo afisa wa serikali ametoa mchango katika uboreshaji wa taifa, na mwisho iwapo mtu ameleta heshima na utukufu kwa taifa. Licha ya mapendekezo haya, katika sherehe za Jamhuri za 54 mwaka 2017, baadhi ya Wakenya walionyesha hadharani kutoridhishwa na vilevile wengine wakiunga mkono tuzo aliyopewa Martin Kamotho aliyefahamika na wengi kama Githeriman.
Ninth.
Rais William Ruto vilevile kama watangulizi wake katika sherehe za Jamhuri mwaka huu aliwatunuku washirika wake wa karibu. Lakini kinaya kilishuhudiwa alipomnyima waziri wa umma Moses Kuria tuzo ya EGH, hatua ambayo ilionekana kumkera Kuria. Ila kuna maoni kwamba Kuria hakustahili tuzo hiyo licha ya kuwa waziri.
It became normal until recently, when President Ruto seemed to go out of the tradition and deny an EGH to a cabinet minister. That was unusual. So it is news that he was denied. It just was interest, power play. And so maybe that's what happened to Moses Kuria.
Wanasiasa kutoka mrengo wa upinzani vilevile walionekana kutoridhishwa baada ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kusema kuwa jina lake liliteuliwa na kamati ya bunge na mwisho kukosa katika orodha ya mwisho. Wakenya vilevile walikosoa hatua hiyo, huku wengi wakisema kuwa tuzo hizo ziligeuzwa kuwa za kisiasa. Miaka 60 baada ya uhuru, Wakenya na wadau mbalimbali wanazidi kukipa kipaumbele na kusukuma uratibu usioegemea upande wowote katika mchakato mzima wa kupeana tuzo za kitaifa. Lameck Agutu, runinga ya K24.